Lakini maana nyingine ya nne ya kukung'uta mavumbi, maana yake ni kumpa Mungu hukumu. Maana yake Mungu mwenyewe atahukumu. Wewe unakuwa umefanya kwa sehemu yako, hautakiwi kumhukumu mtu, lakini Mungu ndiye anayehukumu watu. Unaona, unajua kuna baadhi ya watu akiona amekataliwa anaanza kutoa maneno magumu sana. Utakufa wewe, utalaniwa wewe. Ehe, unaona kuna moto, jehanamu itakuchoma, utachomwa. Ni kweli kuna jehanamu, lakini wewe sio final say wa maisha ya mtu. Mungu mwenyewe ndiye ambaye ni final say ya maisha ya huyo mtu. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuwapa habari njema kwa upendo na kwa moyo wa unyenyekevu. Mungu mwenyewe muache ahukumu. Akikataa atakutana na Mungu, akikubali atakutana na Mungu. Kwa nini? Sisi wote ni watoto wa Mungu. Haijalishi umeokoka haujaokoka, wewe ni zao la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hatuwanyoshee vidole, hatuwahukumu, hatuwalani, hatupeleki habari za kulani, hatupeleki habari za kuhukumu, tunapeleka habari njema basi. Mambo mengine tunamwachia Mungu. Ndio maana ya kukung'uta, unamwachia Mungu mwenyewe aweze kuhukumu. Nafikiri utakuwa umepata maana halisi ya kukung'uta mavumbi. Sasa kuna sababu zinazopelekea watu kukataa Injili, na hii nataka nikufundishe mchana wa leo ya kwamba zipo sababu ambazo zinapelekea baadhi ya watu kukataa Injili. Namba moja ni ugumu wa mioyo. Kuna baadhi ya watu ni wagumu wa kusikia na kupokea habari njema. Sisi ambao tumekuwa tukienda kwenye field ya kuwapelekea watu habari njema, kuna mahali ukienda unapokelewa vizuri, unajisikia raha, unashare naye neno la Mungu vizuri kabisa, mnazungumza na kuuliza maswali, na bwana anasema naomba niombee, anakuuliza kanisa liko wapi, anakuuliza nifanyeje na mimi nimpokee Yesu Kristo. Unaona, unajisikia vizuri. Lakini kuna mwingine ukienda hataki hata kukupata dakika moja, kwanza atakukata hilo jicho. Atakuangalia vibaya. Wakati mwingine hata kiti atakunyima kukaa, hataki kabisa, hakutaki kabisa kabisa. Sio kwamba anakuchukia wewe, lakini anakataa kila ambacho kiko ndani mwako. Kuna ukinzani, kuna moyo mgumu wa kupokea. Lakini kitu kingine ni swala tu la mila na desturi.